Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Julai 1 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo hii ya Alhamisi, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika vichwa vya mbele vya magazeti. Jina langu naitwa Shango Asman na hii ni Niuweza TV. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, samaki wa Magufuli, serikali hakuna kichwa, mtihani kumlipa aliyeshinda kesi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Ruksa kwa kuanzia nyungu nyumbani kisha hospitalini. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Majaliwa awaonya marasi kuendekeza kula walinzi binafsi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Muswada wabairisha ajira 15,000 katika bomba mafuta ghafi. Tazamia katika upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, sheria 13 kufumuliwa kusukwa upya bungeni, wanaendesha magari wakizungumza na simu kubanwa kisheria. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Askofu Shoo aongeza nguvu vita ya corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. JKCI yachaguliwa kuwa kituo cha mafunzo ya wagonjwa wa moyo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Judith Laidha UWT Longido, tumesimama na Rais Samia. Utaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Majaliwa awafunda wakuu wa mikoa makatibu tawala. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tukizamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, marufuku, waziri mkuu azuia matumizi ya mabaunsa magari binafsi yenye nembo ya serikali kwa wakuu wa mikoa na wilaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Vita ya corona yahamia kwenye mabaa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Sheria ya bana zaidi bodaboda, abiria wote kufunga mikanda. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. BOT kuzima mfumo wa miamala leo. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mwili wa Mfugale kuagwa mikoa mitatu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Jinsi mganga wa jadi alivyojipatia shilingi milioni 7. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tamu chungu ya bajeti yaanza leo, petroli diesel bei juu. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tuzamie katika upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele ni bima afya sasa bure kwa wasio na uwezo. Mkuu wa wilaya aeleza namna serikali ilivyotenga mabilioni ya fedha kulipia wenye sifa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. CCM yataka utekelezaji wa vitendo taasisi za serikali. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Siri ya mapato TRA kupanda maradufu siku 100 za Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wizara ya Afya Zanzibar yapokea msaada vifaa tiba. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Vigogo NMC wafutiwa mashtaka ya utakatishaji. Habari kamili katika ukurasa namba 6 ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Samia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, mapya zaidi ubadhirifu jiji, mashine 565 ya kukusanya mapato, printer 182 za halmashauri za jiji za yeyuka. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Majaliwa, wananchi wameipokea vizuri bajeti 2021 na 2022. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Awapa rungu wakuu wa mikoa makatibu tawala kushughulikia wabadhirifu. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Sheria 13 zarekebishwa kurahisisha utekelezaji miradi bomba la EACOP. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Dr. Mapango azungumza na mwenyekiti maseneta wa Ufaransa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tukitazamia katika upande wa michezo kwa siku ya leo, katika siku ya Alhamisi, tazamia gazeti la Sport Extra, Yanga yawekewa nusu bilioni, Simba afe, ni mzuka wa Manji pamoja na GCM.
Kisa Morrison Nabii afumua kikosi Yanga. England yaweka rekodi kibabe. Luis Saido kuchungwa Kariakoo Dabi. Mwamuzi Simba vs Yanga mbabe kinoma. Simba wataka kombe uwanjani. Tuzamia katika upande wa gazeti la Mwanaspoti, Simba saba tu wanatosha. Tizi la Morrison balaa, Babra asema hawapoi. Nabii we subutu, matajiri Yanga wajifungia. Ninja apewa mikoba. Saini ya Mbappe yasakwa kila kona. Villa waweka ngumu kwa JK. Rashford amsha popo kisa Sancho. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kutokea hapa Niuweza TV Online. Usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele. Jina langu naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema na nikutakie siku mpya ya mwezi wa saba inayoanza leo siku ya Alhamisi. Kwa heri kwa sasa.